People! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Waheshimiwa manaibu katibu mkuu wa chama chetu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mlioko na wabunge, wapiganaji wa mkoa wa kanda ya Pwani, people! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, mbele yako kuna wapiganaji wa Chadema wamekuja kwa wingi wao kukuonyesha utayari wao wa kushika mamlaka ya nchi hii katika mkoa wa Dar es Salaam. Wamejaza ukumbi huu ili kukuonyesha kwamba wapo na wako tayari kukusikiliza maagizo na amri utakazotoa, na vile vile wako tayari baada ya hapo kutekeleza hayo maagizo na amri utakazotoa, au sio ndugu zangu? Ukumbi huu umejaa tukitambua kwamba uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 50 umedhihirisha Watanzania kwamba sasa na wao wamechoka, wako tayari kuondoka, wanasubiri sababu ya kuondoa, na sababu sisi Chadema ndiyo tunayo. Hawa walioko mbele yako wote kwa pamoja wana uchu wa kushika mamlaka nchi hii mwezi Oktoba. Wanachohitaji ni nyota ya uongozi ambayo Chadema imekuwa ikiongoza, na sasa nyota hiyo ni Chadema ndani ya Ukawa, muungano ambao CCM hawawezi kushinda. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, nichukue ruhusa yako kumkaribisha naibu katibu mkuu wa chama ambaye sasa ni kaimu katibu mkuu wa chama. Wajumbe hao wanajua kwamba Mheshimiwa katibu mkuu wetu yuko Marekani akifanya kazi za chama kwa kufuta yote ambayo Kikwete amekuwa akidai kufanya huko miaka 5 iliyopita. La, amekwenda kuyafuta ili tuanze upya na uongozi katika mahusiano bora zaidi na nchi za magharibi. Kwa hiyo katibu mkuu wetu.